Almost 10,000 kubeba watu kupeleka mission. Tumevuka bahari, bahari iko tena mno. Gift walikuwa wamejificha chini hawezi wale. Lakini kududu aliona maji. Then mkiwa unahubiri mama mwingine hapo. Na ameacha kitanda. Aliona vitu. Na sikujali kama watanikaribisha ama watanikaribisha mara ya pili. Ndio not an issue. But that is me. So nikikuonya, nikukemea, nikikung'uta, nikikataa, nikukemea, ukikimbia ni sawa. Ukikimbia ni vizuri. Utakimbia uende mahali ambapo watakuaccommodate, lakini kuna siku moja hiyo tabia yako utaificha kama kobe, baadaye itokee, itokee, itokee. Kumbe Pastor Lewis alikuwa anakutakia mazuri. Tukiwa katika conference wote nasema ukiona pastor ambaye hawezi toka wiki mbili nje aje kanisa, hiyo si church. Ndio umesoma diploma. Mtu mchungaji ambaye hawezi kanisa, nikiacha kanisa watu watatoka. Then that person, hiyo sio church. Hiyo ni ka monument kamesimama. And listen to me, the church is built on the apostles' foundation and we are the backbone. Hallelujah. Tuko mahali pale kuona kanisa linasonga. So ninawabariki, nashukuru Mungu kwa sababu ya maisha yenu, nashukuru Mungu kwa sababu ya kutulia kwenu, nashukuru Mungu kwa sababu ya kuja kwenu, nashukuru Mungu kwa sababu ya wale wanakuja, nashukuru Mungu kwa wale ambao wanaendelea. Bwana watende wema na waonekanie. Endeleeni kulilinda kanisa la Kristo. Kuna watu ambao walipokea hapa miujiza, kuna watu ambao wameinvest, kuna watu ambao muda wao waliweka hapa. They don't know anyway. Hata ukitaka kwenda, they will be the last, hata si last wao wakibaki wanamwambia baba leta. I remember kuna wakati ambapo waliroga kanisa moja kule kwetu Busia. Kanisa lilikuwa linaitwa Hosana. Wakati waliroga hiyo kanisa, watu paka pasa akatoroka, wameroga church na mtu wa kuroga alikuwa anakuja usiku. So one day mama mmoja ambaye hapo saidi, one of the good lady ambaye ameshika church kule kwetu, akawa naye akaona, ai, mimi wacha niendege usiku. Watu wamekimbia paka pasa amefunga church. Lakini pasa ameenda, mama akafungua church na kana akaomba peke yake usiku, baba rejesha watu, baba rejesha watu, baba rejesha. Siku ya saba, saa 7 usiku, akaona mama mmoja ambaye anamjua vizuri na ni mshirika, anakuja akiwa uchi na anaingia kanisani kwa akitembea nyuma nyuma namna hii. Haya, akanyamaza. Hakujua huyu hapo ndani, akaomba. Akasema vile niliwamaliza, vile niliwatawanya, hawataikutana. Mama anasema alichukua tu kofi. Hakuya madam. Hiyo ni kunena kwa lugha. Alipiga tu mahali fulani. Kofi. Kofi. Unajua huyo mama hakukimbia, alianguka chini. That lady did not run away. Huyo ambaye alikuwa amekuja uchi. Hakukimbia, hakutoka. Kwa sababu ya huyo amekuwa hapo for 7 days. And that's how that church was healed. Watu walikimbia wakaenda kwa toba na utakatifu. Dependence on holiness. People ran away, but this lady preached. Alijua, nafikiri alikuwa Roho Mtakatifu alimwambia mahali pa kupiga kofi. Na leo she has one of the best church up Maranatha. Nilisema Maranatha? Yeah, Maranatha Church. Walitoka kila kitu. The church was about 150,000. People went away, but one lady came in. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mchawi. Na mchawi si mwingine. Tena mzee wa kanisa wanaitwa mama au alikuwa anaitwa mama kijiji. Mama kijiji tena. Deuteronomy chapter number 28. I want to introduce something that I will be sharing mpaka nifike katika anniversary ambayo iko mbele tarehe 20. Deuteronomy chapter number 28. And as it Anipatie hiyo simu yako. Deuteronomy chapter number 28. Thank you. Walaga kasilala. Deuteronomy chapter number 28. Ni somo ambalo watu wamelisoma, watu wamelifundisha. Mimi huwa ninalifundisha. I always teach this subject once a year. And I want to talk about punishing curses. Punishing curses. Curse that punishes. That's what I want to teach about. The book of Junior tachana vituko hiyo vitu tumetoka, tutaangalia baadaye. Tutaangalia baadaye. Wachawi si wazuri. Si wazuri. Punishing curses. Each and every year, in my series of teachings, I always speak this subject once. Kwa sababu nina mtiririko wa masomo ambayo kusomesha ama kufunza watu kwa sababu ya kusonga na kupenya. Now, before we speak about punishing curses, you can write or ask yourself, what is a curse? What is a curse? Verse number 1 in the book of Deuteronomy, the Bible says, if you fully obey the Lord your God and carefully keep all his commands that I am giving you today, the Lord your God will set you high above all the nations of the world. Nasoma tena verse 1. If you fully obey the Lord your God and carefully keep all his commands that I am giving you today, the Lord your God will set you high above. Underline the word service. Sijui sila amenipatia muda gani? Nitajua. I want to teach about punishing curses. It is one of the dimension of curses. Curses are in many categories. Laana ziko katika vitengo tofauti. And it is good to know kwamba ninapofunza hii kuna ingine imebaki. Wacha niguse kadogo. Number one, there is what we call, utaweka tu kwa sababu ya introduction. There is what we call generational curses. Generational curses. Number two, there is what we call self-oriented curses. Self-oriented curses. Number three, there is what we call spoken curses. Spoken curses. There is what we call inherited curses. Inherited curses. It is good to note them down. There are many. It is good to know these things. They are taught in many churches, in many areas, on your screen, as you watch men of God. But maybe some of the people who teach these things, they teach with the wrong motive. They don't teach this subject with the right motive to help children of God to cross to where God wants them to be. Nimeanzia hapo ndipo ikusaidie. It is good to know that a curse is the opposite of blessing. It's good to know that a curse ama laana ni kinyume tu cha kubarikiwa ama kinyume cha baraka. When somebody says, "Lewis, I curse you," what he's saying, number one, kwa wale anaoandika, he is denying the blessing. He is denying you the blessing. Number two, he is denying you your right. He is denying you the blessings or the blessing. He is denying you your right.
Number three, he is denying you your authority. There is an authority that God has predicted or has predestined over your life. Now, when somebody speaks or you find yourself in a curse, these are the things you will miss. And let me tell you, in this series, I will be teaching for the last 1 month, we are believing God to come out to deal with them, because at the end of the day, they are there permanently for generations and generations. If you can write it, curses are there from the first to the fourth generations. They operate within the sphere of four generations. So when Mama Teresa curses somebody, that curse remains for the next four generations. That's why ukikaa chini unajiuliza, tangia babu yangu mimi ni kizazi cha ngapi? Tangia mama yangu mimi ni kizazi cha ngapi? Usisahau kitabu ambacho ni kizuri nitakisoma pale mbele cha Proverbs kinasema, a curse without a cause. Now you cannot be cursed when there is no cause. Let nobody lie to you. Mtu asikwambie tu kazini kwa sababu anakuchukia, kwa sababu anakuonanga na anasema we ninakulaani na unafikiria itakufanya. No, no, no. Mpaka uingie katika anga yake mkosane, awe na sababu. Akishakuwa na sababu ndipo utakaza kuona hiyo laana ikifanya nini, ikifanya kazi. Mama anaweza kuja tu kwa jamii yenu, ameolewa, anakuta wewe ni mke, mtoto umeolewa katika, umezaliwa katika hiyo jamii, anasema watoto wa hii jamii wote nitawalaani. Kitambo aongee, wewe urudi nyuma yake uulize, niliwahi mkosea? Kuna mahali nilikosa? Ukikuta haukukosa, a curse without a cause does not affect somebody. And that's why nimesoma Genesis, nimesoma chapter number 28 and verse number 1. Number 1, the Bible says, if you fully obey. Sasa hapo ndio najiuliza swali. Did my mother, did my sister, my grandfather, did my grandmother fully obey? Kama baba yako hakutii, kama mama yako hakutii, then the Bible says, if you don't obey, then verse number 15 is an answer of number 1. 15 inajibu number 1. Namba inasema Junior, wakati ambapo Junior ametii baba, anapokea 1 2 3. 15 inasema na iwapo hautatii, iwapo you are not going to obey. Now this was a command that God gave Moses. Mungu akapatia Musa. Let me tell you before I continue. If you have never ever experienced the influence of a curse in a family, you walk in this generation. Move out. Go. Nimewaambia wale ambao wamekuwa hapo. On Friday nimepokea daktari mkubwa sana ambaye ana 4 degrees na anafanya degree ya 5 kutoka anafanya Kenyatta National Hospital. Alale Duma ni mtu ambaye ana degree, ni mtu ambaye amesoma, ni mtu ambaye ana akili. Lakini bwana yake hakuna kazi nyingine anafanyaga. Bwana yake anafanyaga kazi ya kuuza mashamba. Yeye ana degree na anafanya, amemaliza, in fact imebaki practical. Lakini wakati ambapo ananipigia simu amekuja hapa. And that's why wazee wangu mtafuta ofisi. Wakati ambapo amekuja akaniambia, "Pastor, nilianza vizuri, nikasoma vizuri, watoto wangu wote wako na degree, lakini mimi baada ya kufanya hiyo kazi sijawahi pata promotion tangia niajiriwe Kenyatta National Hospital, na nimefanya for 21 years, na mimi ndio nafanyaga kazi ambao watu wakija wanauliza, "Hey, ni nani ambaye amefanya mahali hapa?" Wanakuta ni Sister Salome, ni Mkamba, lakini hakuna kitu ambacho walio nyuma yangu wanapata promotion. Kanikumbusha Mama Teresa, watu wanapata promotion, wale ambao wanakuja juniors wanaandikwa kazi, nikiona wanapata promotion. Inafika mahali hatuwezi endelea, toka hapo niko namna hii. Sikia hii, with the 4 degrees ayendi amesomea wendasimu, ukipeleka mwendasimu Kenyatta National Hospital utakuta huyo mama. Lakini maisha baada ya kusoma degree 4 na kurudi kupata ndoa, akazaa mtoto wawili peke yake, akapatia nafasi, maisha ikakwama. Nini kinakwamisha? There is something in the realm of the spirit Ambao ni lazima Mungu atusaidie tufunguliwe katika jina la Yesu. Somebody say amen. Let me tell you, I'm bringing this punishing curses as a subject this year, kwa sababu kuna vitu ambavyo some of us are punished, hata hatukuhusika, hata hatukujua, hata hatukuelewa, vilitendeka na mama na baba na babu, and we were not there, and we were born. Lamentation 5:7, andika chini itakusaidia. Lamentation 5 and verse number 7. I want to introduce something that's going to touch you, and I will teach you for the next, hata kama nitakuwa nafundisha ibada ya kwanza ili mwingine ahubiri ibada ya pili, because I want you people to understand. Let me tell you, ngoja nikwambie, deliverance without the word of God is in vain. Kufanya ukombozi, unainua mikono, watu wanaanguka, na wajua wanaanguka nini? Wataanguka mwaka mzima. Because the Bible says you shall know the truth, and the truth shall soon what? Set you free. Now what sets people free is not deliverance. What sets free people is knowing the truth. Now mapepo ingine huwa inaanguka kwa sababu imeshajulikana, imeshafundishwa. That's why you need to learn the word of God. Mapepo haufanyiwi deliverance, inaanguka ikiondoka yenyewe. Let me tell you, uliza wale ambao mmeenda katika Facebook page, wale ambao tumeona hapa, kila mtu, wazee walikuwa hakuna nyinyi hata mweshika wazee ambao tulikuwa nao. Mzee anafanya mkono namna hii, akifanya mkono namna hii, wazee wengine 10 wanashika hii mkono, wengine 10, mpaka inabidi aende kwa kibra majibu, acha naye. Ukimfuata, there is something hiding in the realm of the spirit na hawezi kusonga. Watoto wa nyumba hii, curses are there, they exist, they are living, they are not dead, they are not lame. Hakuna laana ambayo ni kiwete. Laana zote ziko hai, zinatembea, zinafanya. And that's why you find kuna watu ambao unaweza kaa hapa kanisani, laana ikutoe hapa, ikutoe hapa mahali ambapo utapata ukweli, ikupeleke kwa kanisa ambalo utakaa na hiyo laana milele bila kuguswa. That's why nasikia nikikwambia, ukiona hauko comfortable mahali hapa, tafuta church nyingine. Maana pepo lako linaweza kosa kuwa comfortable hapa. Na sasa badala ya kung'ang'ana na wewe, lipeleke mahali singa halina shida, halina shida. Wenda enda mahali ambapo mnatembea polepole kama watu ambao mnaenda kuona John Paul wa pili. Pepo halina tatizo mahali popote, halina shida, halina lakini one day utakapokuwa, huyu mama alikuwa ananiambia, sasa nimetembea. Namuuliza unashiriki wapi? Ananiambia mimi bwana yangu is a traditionalist. Mimi mwenyewe ni Mkatoliki, naimbaga na naombaga pasta. Naona sasa pepo halina shida. Kuna wakati ambapo tulikuwa tunaongelea kuna shida imekuwa hapo katikati kidogo hapo na mama Pachi. Akaniambia ndugu yake kama kuna mtu hawezi kubali ni mimi, lakini anaweza waelekeza mahali ambapo pasta mwingine awapeleke mpaka wachukue bodaboda waende, lakini wakimgusia twende kwa pasta, and he's a close friend of mine, Ken, unajua hawezi kuja, lakini anaweza enda kwa pasta wengine, hata wenyewe anawaambia basi mnipeleke kwa pasta, lakini wakimgusia tunamwambia na pasta leo si ni rafiki yake, sio sikanyaga mpaka wakatumia picha niko nao. Wakati amewaambia anataka kujinyonga on Tuesday, ameita dada yake wa mwisho ajinyonge on Tuesday akufe. Mama nyumbani akamwambia mpeleke hapo huyo pasta mwenye anakataka picha ashike anga. Nafikiri angali mzima mpaka leo, maana hujaniambia twende matanga. Why? Devil knows their comfort zone. Mapepo inajua mahali pasta anaweza kuwa mahali hapa afunze mambo ya laana, awa anapitia pitia watu waanguke, watu wagaegae, warudi to the same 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 state, kwa sababu it is only the you shall know the truth and the truth shall set you free. Lamentation, nafikiri umefika mahali pale kwa haraka sana. 5 verse number 7 inasema namna gani? Inasema hivi ya kwamba baba zetu walitenda dhambi, lakini walifanya nini? Apostle, soma. Soma kama huko leo ungekuwa wacha, unajua anaweza fikiria we are cooking, si yetu. So ukichukua microphone usome, itapatia watu nafasi.
Lamentation 5:7, tusikie kile ambacho Mungu anazungumza uweze kuelewa mambo mazuri. Kabari basi katarira makozila.
Hallelujah.
Amen.
Our fathers have sinned and are not, and we have borne their iniquities.
Let me tell you something. God bless you. Sema hiyo mic ukae nayo hapo. Let me tell you something. Baada ya kuokoka, naongea kuhusu mimi. Anataka hivi because I'm on a media life. Baada ya kuokoka na kuanza kuserve God, shetani alikaa kwa maisha yangu bila possession. I could not possess anything, Mama Twiza. Nataka unielewe vizuri. And those of you that are watching us online. Kila wakati nilikuwa naambia Gloria, jana tulikuwa tuna discuss nikimwambia hata wewe una miaka mizuri, hata wewe una neema, hata wewe umekuwa disciple. Mimi nikianza huduma, nilianza huduma when I'm ignorant of even about the administration. Mimi sikuwa najua kitu. Mimi najua kuwekea watu mikono waanguke. Hiyo ndio mimi, hiyo vitu mimi najua. Watu wapange na watu wote waanguke, huyu mwenye nashuka nitupe kitambaa waanguke mpaka huko. Tena shida huko kwa tu mwanadamu. Nilikuwa najua hiyo. Lakini baada ya hiyo kuna kitu kilikuwa katika maisha yangu. Baadaye watu wakawa wananichukua na kuja Nairobi naombea watu. Mtu akinipatia pesa anibariki, lazima ninyang'anywe. Sikuwa napanda ndege, nilikuwa nachukua magari kutoka Busia na kuja Nairobi hii na kuhudumia watu, naombea watu. Watu wananibariki pesa cash. Wakati huo hakukuwa na hizi M-Pesa zenu, hazikuwa. So mtu kama ni pesa nakupatia cash. Nikifika airport ya watu wa kwenda Busia mnaijua mahali penye iko. Nikifika airport kuna magari ilikuwa inaitwa Bukinya, ilikuwa mahali pale, na mengine ilikuwa inaitwa Vimonya. Nilikuwa hapo na magari kama hiyo Eldoret Express. Kitambo niingie gari hakuna pesa. So one day nilikuwa nimenunuliwa generator. So nilikuwa nimenunuliwa generator, mtu amenibariki na generator, na nilikuwa na church nyumbani and the church was full, lakini sikuwa na generator, nilikuwa tunatumianga betri, tunakodisha batteries. So nikiwa pale mtu akachomoa hiyo betri na akakimbia. Na nilikuwa na mama mmoja ni mshirika ambaye alikuwa amenileta hapa karibu kumwombea, akaniangalia na akaniambia no. The last mara ya kwanza ulipokuja I gave you 75,000, you lost. Mara ya pili umekuja nimekupatia 61,000, umepoteza. Nimekununulia generator nimekupatia shilingi 50,000. Na wakati sio siku alikuwa amenunulia simu. Alikuwa amenunulia simu mbili, nyingine ya mama na yangu. Nilipoteza hiyo vitu. Akaniambia hivi, you have a problem. Umaembe yako watu na wewe una shida. Tena wale ambao wameenda kuombea na wanakuambia wewe una shida. But listen to me. Sikukasikia huyo mama, lakini ikawa kama there is a veil imenifunika. Akaniambia it is not normal. Unaona amenibariki mara nne, lakini sote amenibariki na si yeye peke yake. Nilikuja kuombea jamaa mwingine hapa Buruburu, akanipatia 110. Hiyo ni vitu watoto wangu wa jinsi hivi nawaambianga. 110, unajua ni pesa cash. Hasikuanga huko enzi za zamani, si cheki. Kufika tu sijui hata niso nao siliangukia wapi. Leo sijasema ongee. Sasa sikujua kama simeangukia wapi. Kufikia nikifika nikishuka Bumala naangalia, nilifikiria nimeweka kwa socks. Kumbe si socks. Kumbe nikifikiria nimeweka kwa socks niliweka chini. Na wewe unafikiria umeweka kwa socks. So that lady opened up, I asked her, akaniambia something is wrong with you. Nikaenda nyumbani nikiwa nimesononeka. Uzuri arudi akanunulia generator nyingine Tiger mpya, akanibariki sasa, na akasema hii na make sure wanaingiza kwa buti nikiona. Na wakaingiza mwenyewe aingize kwa buti, na akaambia conductor, mkifika Bumala ndio muombatie. Hiyo ilifika. Acha nikupe mfano kabla tuongee. Tulienda katika jamii, tulienda katika jamii ya kina Pascalia. Mama akatuambia gari waliuza magari yote, lakini gari ambayo haikuandikwa jina yao ndio ilibaki, zingine zote zilienda. Hivyo ndio nilikuwa. Now what am I saying? Kama unaandika a curse can be hidden and punishes you. Hiyo ni kitu najaribu kuleta na kupatia kwamba you can have a curse but it's hidden, imejificha.
And that's why it is good to understand what we call a hidden curse. Or else you can be in a church. Nimekuambia curse, laana inaweza sababisha mtu atoke hii church aende kanisa mpaka ujiulize, ai, of all the churches hivyo kanisa huyo mtu anaweza enda. Laana inaweza sababisha ibada yenye itakukomboa unakosa. You miss, you don't come. Mpaka siku yenye hiyo ibada hakuna ndio unatokea unasema I was busy, nilikuwa naosha, sijui nilitembelewa na rafiki, because there is a curse that is punishing you. And that's why by the grace of God, may the Lord open up our eyes in the name of Jesus. Ili tuweze kuelewa the punishing curses that are hidden in our lives. And they are there, they are moving on. Sasa utagundua wakati umeenda, umezeeka, umesonga, hakuna matumaini tena, ndio unaona unaanza kusema na ni kweli. Inajifunua wakati ambapo hauna otherwise. Sitaki kumtaja kwa sababu anajijua. Kuna siku moja nilikuwa na mwana ndiye amekuja tu kwa maanga yangu kwa hii church, nikamwambia there is a curse over your life, but a curse from the altar. Yaani uko na laana Mama Triza, lakini aliyenena laana ni pastor. Akaniangalia, akaniambia wewe, tukiwa na bwana, akaniambia ni kitu ambacho kilifanyika kule nyuma, lakini unaona hata kama kilifanyika nyuma, it is still existing, it is still working, it is still alive. Mtu wa macho ya roho akiangalia anafanya nini? Anaiona. Lakini wewe kwa sababu haujapewa hii macho tunakuwa nao, unaona, unafikiria mambo yote iko tu sawa, kumbe there is a punishing curse hidden in your system consuming. Amesoma Maombolezo imesema baba zetu walitenda dhambi lakini hawako, sisi tumechukua. I wish tungekuwa na projection. Nileta huu mstari unasema wazazi walikula, nitaisoma, lakini watoto ndio waliokufa meno ganzi. Ni wazazi walikula chakula, wanaokufa ganzi si wewe, si mimi, ni sisi, si mtu mmoja, ni familia. And let me tell you, a curse can single out one person in a family. Umesikia hiyo? A curse can do what? Can just single out one person. Ama iende collectively. Depending, number one, kwa wale waandika on the sacrifice that was offered on the wrong altar. You know you cannot talk about a curse without an altar. When you speak about a curse, a curse rests on the altar. There must be a wrong altar hidden somewhere that is keeping. Number two, the misery spirits, zile roho ambazo zinatawala ile laana, na haijalishi huwa haijali. Sasa ona, nimekupa mfano. Look at this lady. Somebody who has worked in the government for the 21 years. He is still in renting with the 4 degrees. She doesn't even have a car. Hana gari na degree nne. Na ameandikwa miaka 21 Kenyatta National Hospital. Angali ana rent. Nasikia bwana yake anauzanga mashamba na hawezi kununua wajenge. Unafikiria hiyo ni normal? It cannot. The husband is selling the mashamba, hiyo ndio kazi yake. Lakini huyu naye ana degree 4 na ameandikwa 21 years na amechukua Uber kuja hapa kwa store uniona, na amekuja akiwa hivyo, amekuja kwa store, stima ikizima, mtu awapata naanza kufikiria vingine. A curse. I just looked at her. Nikamuuliza mko wangapi kwenye jamii? Kaniambia tuko watu 7, wasichana 6, vijana wasichana 4, vijana 3. Nani amesoma? Akasema mimi ndio nimesoma pekee. Sikumwambia hata kilichofuata, nilinyamaza. Kwa sababu wakati laana inaangalia inaona mtu ambaye hafai kuwa within the system.
Na imeshika maisha yake, imemweka chini. Can you imagine somebody whom the husband is selling mashamba and he cannot even build? Si wachukue kwa hii. Mpaka unamuuliza mnaishi wapi, anakuambia nyumba bedi sita. Unaanza kujikuna na muuliza Mungu nisaidie. A bed sita the 4 degrees na amefanya ya tano, imebaki practical na graduate ya tano. Curse can be hidden. It can hide number one in your system. Kwa wale wanaandika number one in your system. Number two, it can hide in your destiny. It can hide into your destiny. Unajua what do I mean by a destiny? Inakungoja nini mtumishi Gloria? Destiny kumaanisha haitatokea saa hii. Itatokea wakati ambapo unataka kuwa mtu. In your destiny means wakati ambapo unataka kuolewa, wakati ambapo unataka kufanya harusi. Gloria, nikiwa kwenu hiyo siku nilifika, huyo msichana ambaye, huyo mama ambaye uliona hafupi haupe alikuja wakati mlikuwa mmenipatia hapo na mkeka nipumzike. The lady has married a protocol 21 marriages. Mpaka kuwa msichana wako unafurahi. 21 marriages. Na sote 21 wamepeleka mahari. Unafikiria huyo mzee si tajiri? Kamata leta hizo ndio vitu niko nang'ang'ana nazo hapa. Hiyo ndio sababu niko hapa. Leta mafuta imejaa. Weka kamata, weka hapo. Protocol una kasi. Sasa sikia hii. Weka karibu hapo, weka hapo, weka hapo mahali ala ni hapa hapo. Kaa hapo hapo hapo, weka hapo, weka hapo. Sike kakuida. Mama mwingine aliniuliza Nairobi, aliniuliza huko Uganda. Watu wenye unaongoza wanakuelewa. Naomba Mungu, sijui Mungu alitume Uganda, wacha nyamaza. Mama ameolewa 21 times. Na mara 21 mama Tuisa yote amelipiwa mahari. Na anaolewanga kila mwaka. Angalia mzee huyo vile kwa biashara mzuri. Angalia huyo mzee vile ako na biashara mzuri. Huyu mama ana bahati, ana nyota. Nyota ya kulipiwa mahari yako nayo. Maana for 21 men, wanaume 21. Lakini sikia, shida ni gani apostle? Bora tu kijana anayetaka kumuoa akanyage kwao. Hiyo ndio siku ndoa inaishianga. Bora huyu jamaa kanyage kwao. Lakini wapeleke mahari, aolewe wapeleke mahari, lakini kijana afanye kosa tu aseme nataka kwenda kuona kwenu, kujua kwenu, ama kuje na hiyo mahari. That is the end. Mtu aseme napokea kumuujiza kwa jina la Yesu. Wewe uone huyo mzee vile amebarikiwa na mwanaume msichana ambaye ana biashara mzuri. Imagine 21 marriages, all those 21 marriages una ng'ombe kila mwaka. Wacha kwa siku zinakujanga mbili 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 mbili. Nikamuuliza how old are you? Kaniambia niko 34. Minus 21. Hallelujah. Sasa problem sikupelekewa mahali, lakini akaniambia apostle, shida yangu ni moja. Huyo msichana uliona, akaniambia shida yangu apostle, bora tu mwanaume atembee kwetu, akanyage, bora tu akanyage. Hutawahi muona tena akikupigia simu, na hutawahi enda kwake, na hautawahi kufuata. Uliona vile aliganga. Mapepo ikasema tulikamata, kwa lugha yenu wanasema tulishika, twamkwata, isema twamkwata. Unaona, a very beautiful young girl. Lakini sikia hii, wakati niliachilia neema na mafuta kutembea, mapepo inajifunua na inasema aje? Watoto wa nyumba hii mliokuja kwenye ibada ya leo, a curse can be hidden in your destiny. Now what I mean by destiny is, laana hii inangojea mpaka siku Jessica unataka kununua gari. Hiyo ni destiny sasa. Yaani kama utanunua gari, laana haina shida. Utatembea, ukodishe magari, ufanye nini, upande taksi uende town, upande matiri, haina shida. Siku hiyo utanunua gari, inaingia hapo.
Inaitwa hidden in your destiny. Zingine zinangojea mpaka sasa unaona huyu dada hana shida ya kuolewa, ana shida ya mtu kukanyaga kwao. It is good to know what is consuming your life. Nimekuambia laana inaweza kutoka kwa kanisa kama hili kupeleke kwa kanisa la Roma leo. Mnarukaruka kama wenda siku kama tuna karani wako hapo. Mnaruka na ili kutoa hapo unashindwa kanisa mzuri kama hii. A Pentecostal Spirit Church. Mtu alitoka. Alitoka. Na hata imsumbui mpaka ukiona unaona ako na sapuli, naitoka sapuli. Ile kitu yenye Wataliano waliundia Katoliki. Akamwambia niliamua yule makanisa ya baba yangu na kumbe hapana, laana iliona akikaa hapa atafunguliwa. Wacha imtoe. The curse can be hidden in your system kama haujui. And that's why let me tell you, live alone just being 24, know the truth. Just know the truth. Nakumbuka nikifunza hili somo mwaka jana, nakwambia nafunzana mara moja kwa mwaka. Nilikuwa nakwambia, nilikuwa nafunza church, acha nikukumbushe. Wakati umeolewa na kwenye watu hawajaolewa, you are the next victim. Wakati wewe una kazi na kwenye watu huwa hawapati kazi, you are the next victim. Wewe ndiye next victim. Mapepo yote sasa hakuna mtu inaangalia, inaangaliaga tu wewe. Lengo ni utoke ufanane na wale wengine. Wakati umezaliwa katika jamii ambayo watu huwa hawapendi, you are the next victim. And that's why you must stand your ground and say no. I am a winner in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Curses exist, they are there. We are dealing what we call punishing curses. Sitaki kutaja, sitaki kuongea. Kuna watu nafanya hapa deliverance. Unajua laana huwa haijali wewe ni bishop. Laana huwa haijali wewe ni pastor. Laana huwa haijali wewe ni unainua una inua Yesu inua. Uliona vile wale baada ya kumaliza kutupeleka, wametupeleka, wametupeleka, tumekula muziki. Anu alileta roho zangu. Wametupeleka tumekula. Mwambia sasa ni wakati wa kuita mbingu. Unaona wale ambao wamewapeleka Mama Teresa wako vile huyu hapo. Hapo nani? Sasa unashindwa. Ni nani huyo alikuwa anatudansia? Mwenye alikuwa anatupeleka tukidansa alikuwa ni nani? A curse can be hidden in your system. Namba 3 kwa anaandika a curse can be hidden in your success. A curse can be hidden in your success. Yaani kila fanikio haingojei kule, kila fanikio tu. Do you know there are people who live at one point for years? Kuna watu ambao hawananga mafanikio yote. Do you know there are people who get money, my protocol? Lazima akule. Na hii laana inangojea wakati ambapo unasikia usongo, unaona tu mnakosana na bibi bure. Yaani ndoa haina amani kabisa, unashinda kilinde na kumbe imeangalia imeona, oh, kuna promotion inakuja mbele. Sasa inawakosesha. But you know there is nothing that God can do in your life unless you are peaceful. Did you hear what I said? There is nothing that God can do in your life unless you are peaceful. That's why every day when you raise up, ombanga vitu viwili, the peace of mind and the peace of heart. Now the Lord, give me the peace of mind and give me the peace of heart. Kwa sababu utakutana na maadui, utakutana wasiokupenda. Pascal mwanangu, utakutana kama vile ulikuwa unataka kwenda twenda naye mission. Si kwamba hakuwa na pesa. Shetani angetaka ukose amani. Yaani ukose tu amani. Unasimama unasema, no matter what, I will win this battle. May God open up our eyes in Jesus' mighty name. I'm laying a foundation because I'm teaching for one full month about punishing curses. Wacha kuniambia, oh pasi mimi I got married tabere kanisa ma. Huyo kanisa mani mwenye unaongelea mara ya mwisho alinunua kiatu lini? Sokisi yenye hapo nayo imeraruka wapi? Na inamsumbua. Umewahi mtu anaweza kuwa na sokisi inayonuka na ameweka kwa kiatu mzuri? Ama hiyo vitu wewe, hiyo vitu kushikanishange wewe. Hujawahi ona mtu akiwa na sokisi imetoboka ina mdomo mbele na ameweka kwa kiatu mzuri?
Na socks imetoboka mbele ina mdomo, mpaka anaficha hiyo mdomo na mna hivi akanyagie na anakanyagia ndani ya kiatu. Na anakuja church. Ni vile hatusemangi inua miguu toe socks tuone. Vile vitu mngeonanga hapa. A curse can be hidden in your progress. That's why do you want to progress? You must check yourself well. You must check your destiny. You must check where you're coming from. You must ask yourself, penye nimefika hapa ni nani waliwahi fika hapa? You know there are people hana shida kufika certain level because kuna mtu alienda mbele yake. Pengine kwa mfano sisi yetu hizi kama tuseme protocol hapa. Baba yake aliwahi kuwa na ndege yake. Sasa unafikiria huyo mtu anang'ang'ana hapa na nikienda kusema atang'ang'ana na gari? Kwa sababu baba yake ali break the camp. Alivunja vitu. Lakini wewe baba yake alikufa kama mwachia baraka mzuri baiskeli. Na baiskeli aliacha wanawake watatu waking'ang'ania wauze. Mpaka wanaambiana kama hiyo wacha tukate katikati kila mtu anaenda. Kama ni. Kwa sababu mke mkubwa anasema mimi nitakulia kwa hivyo. Naye mke wa mwisho anasema ulimi nilikutongoza. Nilinitongoza pia mimi. Basi niambie mle. You cannot brag here. All of us kutongoza na ulimi mmoja. Wanang'ang'ania nini? Baiskeli. Ya Nila. Hiyo kama ndio. Phoenix. Wale vijana ndio wataelewa hiyo. Why? Because there is no inheritance. Child of God, every level of life need a spiritual checkup. Nafikiri umeandika. Every level of life need a spiritual checkup. Every level of life need, and you must understand the level that you are in. Niliwaambia, let me tell you, nilipozaa mtoto wangu wa kwanza kijana anaitwa Nehemia, mnamjua. Baba yangu aliyebaki alikuja kuniuliza. Kwanza ikawa ni kama sikuwa nimeelewa. Mimi I didn't understand kile. Watu walikuwa baba yangu aliyebaki, maana baba yangu alikuwa amekufa, anakuja kuniuliza, umezaa mtoto kijana? Nikastuka kwa sababu haikuwa kwa maidi yangu. Nilipozaa mtoto wa ile kijana, tena huyo baba akakuja akaniambia, wewe ulifika mbali. Akasema kwa hii jamii watu hawafikishangi watoto vijana wanne. Hivyo ni vile aliniambia babangu aliyebaki. Watoto wa nyumba hii, let me tell you, it is good when you do what we call spiritual mapping. Spiritual map your place. Angalia kwenu, angalia mati yako, na uangalie Genesis, angalie Deuteronomy 28 verse 1. Did your parents diligently listen to the Lord? If they did not listen to the Lord, there is a curse. If they did not obey, and we are living in a dispensation, Jessica mwana wa nyumba hii, mahali ambapo wazazi wetu wengi hawakuwa wanajua huyu Mungu ambaye tunakupigia. They did not this God we are serving. Unakutana kasichana hapo pipeline kamejikwa tu. Ameweka viaibro vingine vimekaa hiyo, akifungua macho. Nikademo ina holiday, anatembea namna hiyo. Amevaa baika mchana. Pipeline. Anatembea tu namna hii kama nyanya yake mwenye anaenda kuomba sigara. Na haimsumbui watu. Amevaa t-shirt imekata matiti ingine iko nje. Unafikiria hiyo kitu inafanyika ni kawaida? Acha umwambie atoe viatu uone miguu. Ilipasuka na hajazeeka. Unaweza ingiza noti ya 5 bob ndani. Kuna mambo ambayo Mungu amenisaidia kwa miaka hii niko ni kwa huduma. Wacha nikwambie, siku moja tu niseme Baba, kwa jina la Yesu kila mtu atoe miguu hapa. Ama niseme kila mtu atoe vesti. Uone vifua vya watu hapa. Unaweza fikiria ni jiwe la kujisugulia. Unajua jiwe, kuna jiwe isugua na mwaga kwa miguu. Unaweza fikiria kule kwetu kuna kitu na sijui ngulu wanaita kwa Kiswahili. Si wanahitaji kama ile mchapo. Kuna mtu wanatoa nguo na muona kifua ni white.
Unashindwa. Walikuwa wamemwagia uji ya mtoto ndio wanatoa magano pole pole ama. Hapana. It's a curse. Do you know there are people who are dying? Kifo ambacho sio not their death. There are people who are dying death that does not even belong to them. It is in the system. Naomba Bwana tufungue macho katika jina la Yesu. Nasema the punishing curses hovering over your life ifunuliwe katika jina la Yesu. Do you know why I pray kwamba ifunuliwe? You must have peace. Why is it that every year there must be something in your marriage, in your family, in your system? Kwa nini unapata kazi, unasonga songa tu, unaona tu hiyo kazi imeisha? Kwa nini? Something is hanging up in the realm of the spirit. Na hapo imejificha kama inatoa, it is hidden in your progress. There are people, laana hasiwangoji mwisho. Zinaongoja kwa kila hatua. Kila hatua tu Mama Kristo. Kila hatua. Kila hatua. Kila hatua. Kila hatua. Kuna watu ambao hawawezi songa katika anga nyingine kwa sababu anga hiyo ilikataa. Raba zika tabala. Sikia hii. Neema ikiwa iko, there is a God that understands our destiny. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha Lewis, okay. Kuja shika keyboard to worship gift. Ng'ang'ane na hiyo kwanza. Hatuwezi endelea namna hii. Hatuwezi endelea namna hii. Hata kama neema iko, hatuwezi endelea namna hii. Worshipers, mchukue kidogo, we worship God gift anamalizane na ika. Makosi katila la basira madabasira. Osaka takasila. Mafuta iko kwenye nyumba. Baba amenipaka baada ya siku 60 za maombi. Naamini neema kapa papa. Chomokeni mahali mlikuwa muweze kukucha. Inua hiyo volume abose kapala parila wazira. Kasaka takatalila waguta.